Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Simulizi za Mwanaupwa. Leo hii tunakuletea etymology ya neno kuwadi. Etymology hii inakuja kwa hisani ya Sheikh Hamis Mataka. Karibu uweze kusikiliza. Hii ndiyo etymology ya neno kuwadi. Neno kuwadi katika lugha ya Kiswahili ni nomino ngeli a wa wingi makuwadi, yenye maana mtu anayemtongoza mwanamke au mwanaume kwa niaba ya mtu mwingine. Neno hili kuwadi kwa maana hii ya Kiswahili linatokana na neno la Kiarabu kawad lenye maana zifuatazo: kiongozi mwenye nguvu ya uamuzi. Namba 2, dalali anayefanikisha mambo ya uasherati kati ya mwanaume na mwanamke. Neno kuwadi kama ilivyo neno kaddat katika lugha ya Kiarabu ni wingi wa neno la Kiarabu qaid lenye maana zifuatazo: kiongozi wa kikosi cha jeshi mwenye mamlaka ya kukiongoza na kudhibiti nyendo zake. Namba 2, kiongozi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, amiri jeshi mkuu, mfalme, rais wa nchi. Nambari 3, kiongozi wa eneo lolote la kusini. Kinachodhihiri ni kuwa neno la Kiarabu quwad lililo na wingi wa neno la Kiarabu qaid lenye maana ya kiongozi wa jeshi, mfalme au rais wa nchi lilipoingia katika Kiswahili na kutoholewa kuwa neno kuwadi, lilipewa maana ya neno la Kiarabu qawad au dalali anayefanikisha mambo ya uasherati kati ya mwanamume na mwanamke, mtu anayetongoza mwanamke au mwanaume kwa niaba ya mtu mwingine. Hii ndiyo etymology yetu leo ambayo imeletwa na Sheikh Hamis SM Mataka na kusomwa nami Shaaban Mwinyi Kayoka. Asante mpaka wakati mwingine, kwa heri.